Nyumba kumbukizi ya Mwalimu JK Nyerere ni miongoni mwa nyumba za kwanza alizowahi kumiliki Mwalimu enzi za uhai wake miaka ya 1950. Wakati alipokuwa katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika, mikakati na mipango ya kudai uhuru wa taifa letu ilifanyika katika nyumba hii.
I think to some extent the age of imperialism has gone.
Jambo ambalo limeifanya nyumba hii kuwa ya umuhimu mkubwa katika historia ya nchi yetu. Nyumba hii kwa sasa ni miongoni mwa kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika na baadaye Tanzania. Nyumba kumbukizi ya Mwalimu JK Nyerere inapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, tarafa ya Magomeni, kata ya Mzimuni, mtaa wa Makumbusho, barabara ya Ifunda, Kitaru namba 62, nyumba namba 2. Hapa unafanyika utalii wa kihistoria ambapo mgeni ataweza kuona picha za harakati za upiganiaji uhuru na kuelezewa historia ya upatikanaji uhuru kwa ujumla pamoja na historia ya Mwalimu JK Nyerere na familia yake. Lakini pia ataweza kuona vitu alivyokuwa akitumia Mwalimu Nyerere kama kitanda, redio aliyokuwa anatumia kupata taarifa mbalimbali, vyombo vya ndani alivyokuwa anatumia Mama Maria pamoja na makochi yaliyokaliwa na familia ya Mwalimu na wageni. Vitu hivi vina mvuto wa kipekee kwa sababu ya ukale wake. Nyumba hii ipo katika mtaa ambao una nyumba za viongozi waanzilishi wa taifa letu kama Kandoro, Kaluta, Lucy Lameck, Rupia na wengine wengi. Katika kuelekea katika maadhimisho ya siku ya Nyerere, tunawakaribisha Watanzania wote kuja kujionea kumbukizi hii bure kabisa. Na baada ya siku hii, ili kutembelea, itakubidi ulipe kama mtalii wa kawaida.